Tambua kwamba watoto wa Kristo ni kwamba tunatakiwa tutembee katika neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaishi huku duniani, tutambue kwamba sisi hapa duniani sisi ni wana wa mfalme. Sisi hapa duniani ni wafalme na makuhani katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, na tujua kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, sio juu ya damu na nyama hizi flesh. Ukiona mwezio amekuboa, ukiona kazini watu wanakukera kazini, mawifu, I don't know, yani you don't understand. No, don't bother concern those people. Nenda katika roho zilizokuwa nyuma hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa mwana mfalme. Haleluya. Tunapigana katika falme na mamlaka, tunapigana katika wakuu wa giza hili, tunapigana katika watoto, katika wakuu wa anga la mahali hapo ulipo karaba mamasika. Hao ndio wanaokuchanganya, hao ndio wanaosababisha hivyo conflicting quarrels, kuto kuunderstand. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwamba jioni leo tuna Mungu anatukumbusha kwamba tujitambue sisi kama wana wafalme, sisi tujitambue na mamlaka tuliokuwa nayo. Hatutakiwi kuogopa, tunatakiwa tusimame, tu wake up, usiseme hakarapa masoto kwamba Ukristo ni kwenda Jumapili kanisani. No, thank you. Ukristo it's all about daily.